Ndugu wanahabari, nimewaita kwa sababu kuna jambo moja ambalo limezunguka katika mitandao ya kijamii hivi sasa kuhusu upotevu wa mashine ya ultrasound ambao watumishi takriban 137 walielekezwa kwamba wanatakiwa wachangie kutoka katika mishahara yao ndani ya wiki moja. Wao wameilipa, wamechangia fedha kwa ajili ya kulipa hiyo ultrasound. Maelekezo yangu ni kwamba kutokana na hali iliyojitokeza huko, jambo la kwanza sijafurahishwa kabisa kitendo cha serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo wanahangaika kuhakikisha sekta ya afya inaenda vizuri, lakini kuna watu ambao wana nia ovu wanafanya uharibifu katika vyombo ambavyo serikali na wadau mbalimbali tumewekeza. Tukumbuke mkoa wa Simiyu ni mkoa ambao tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya afya, serikali na kutumia wadau wetu wa UNFPA, ambapo kazi kubwa imeendelea kufanyika. Tumeweza kupeleka magari katika mkoa ule, tumeweza kujenga na kukarabati baadhi ya vituo vya afya na hali kadhalika kununua baadhi ya vifaa vya hospitali pamoja na vituo vya afya. Sasa kwa mashine ya ultrasound iliyopotea hapa kwetu Bariadi, naomba nitoe maelekezo kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa Bwana Anthony Mtaka, ahakikishe kwamba anatuma timu ya uchunguzi kwenda kufanya uchunguzi ambao jinsi gani hiyo mashine imepotea poteaje, na wale wote watakaobainika, jambo la kwanza wanapaswa kurudisha hiyo mashine, jambo la pili wapelekwe katika vyombo vya sheria. Lakini hata hivyo kulikuwa na maelekezo kwamba yalitolewa kwamba wale watumishi 137 walipie ile mashine, walipe ile mashine kwamba kwa kuchanga kutoka mishahara yao. Nielekeze kwamba watumishi wetu hawa wanafanya kazi katika mazingira magumu sana. Na tukumbuke kwamba hata juzi juzi ilipotokea janga kubwa sana pale Morogoro, watumishi wetu wa idara ya afya hawa ndio wamekuwa muda mwingi wakiwa kimbilio kuwasaidia wananchi. Kitendo kama hichi kama ni kuwakatisha tamaa na kuweka katika hali ambayo sintofahamu kwa wakati, kumbe inawezekana kuna watu walihusika. Lengo kubwa ni kwamba kudili na wale watu waliohusika na upotevu wa vifaa. Uchunguzi ufanyike, bainike kina nani walihusika, waweze kuchukuliwa hatua, lakini hali kadhalika wahakikishe mashine hii inarudi. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwamba watumishi hawa wasichangishwe fedha ya aina yoyote, kwa sababu sio jukumu lao, ni jukumu la ile ulinzi. Ulinzi ufanyike na nini, uchunguzi ufanyike vizuri, wabainike watu, wachukuliwe hatua. Kwa hiyo mkuu wa mkoa namuelekeza kwamba kwanza aunde tume ya uchunguzi kwenda kufanya uchunguzi, wabainike hao watu, wapelekwe katika vyombo vya sheria, lakini hali kadhalika mashine hiyo waweze kuirejesha. Jambo la pili, watumishi hao waache wafanye kazi, kwa sababu hawa watumishi tunawategemea sana na haipaswi kuwabebesha mzigo ambao usiwahusu.